Popote pale ulipo, karibu, na pia nitakupa nafasi kuwasiliana nasi kwa 0793047047 na 0783047047. Kauli yako siku zote inakubalika. Na studioni kwa mara ya kwanza, sijui kwa miaka ngapi, amefika mwenyekiti, the chairman of Jubilee Party, anafahamika kama Vincent Mogaka Kemosi. How have you been, sir?
Mzuri sana.
Ngoja, ngoja, ngoja. Hii mic lazima niipate right. Hebu ongea tena.
Niko salama.
Tena.
Mzuri sana, asante.
Now I can hear. Umekuwa namna gani?
Niko salama na mimi nataka kushukuru kwa kupata nafasi hii kwa kunialika kuja kusemezana moja ama mbili kabisa.
Nimefurahi kukuona siku hii ya leo. Mawili matatu kuhusiana na yale ambayo mwanzo chama cha Jubilee miongoni mwa siasa zingine, na pia anastahili kuwa hapa, ambaye ni mbunge wa Imenti Central, anafahamika kama Moses Kirima. Najua yuko hapa kwa traffic tu, najua atafika. Huo ndio ukweli. Ninajua umekuwa muda, mambo yamekuwa mengi, na wakati ambapo nasema mambo yamekuwa mengi ni kwa kuwa najua pia ulikataa ubalozi. Na acha nikurejeshe tu hapo, ukaingia kwa mambo mengine, na sasa umeingia kama mwenyekiti wa chama cha Jubilee. Nitaanza kwa kukuuliza, kwa nini ulikataa kuwa ambassador?
Asante sana. Si kukataa kuchukua jukumu la kuwa ambassador, bali kulikuwa na majukumu mengi ambayo yalinifanya sikwenda.
Yes. Yes. Ehe.
Hilo ni jambo la kwanza.
Ehe.
La pili, na mimi ningependa nieleweke na niulizwe ama nipigiwe simu hata niulizwe kama kweli ningetaka kuwa balozi.
Ueleweke. You're willing to do this.
Hakuna mtu alipigia simu, bali nilikuwa nimeona katika vyombo vya habari kuwa nimeteuliwa kuwa balozi.
You were not consulted.
Like, I was not consulted, but I could have taken the position.
Yes.
By the time the position came, nilikuwa nimeshajipanga maneno ya hapa nyumbani kifamilia. Unajua wengine wetu hatujakomaa kifamilia, watoto bado sahii ndio wanakuwa, na pia nilikuwa nimejiunga katika masomo ya kufanya hii shahada ya juu kidogo, mambo ya Masters LLM, na mwishowe bado niko na hamu ya kufanya siasa.
Ukweli? Masters. Ehe. Kwa hivyo hukutaka kuondoka nchini.
Si kutaka kutoka hapa nyumbani kwa sababu hata bali na ile familia ya kwanza na watu wa West Mugirango ni familia pia. So nitarejea, sio kutaka, nitarejea.
Bado unataka kurejea kule. Hapo ndio unarudi.
Hapo ndio narudi.
All right, that sounds interesting. Karibu sana Mheshimiwa Kirima.
Asante, asante Liz.
Umekuwa namna gani?
Nimekuwa mzuri, mwaka umeanza sawa sawa, hata kama kuna matatizo mengi, lakini kwanza ni salamu kwa Wakenya wale wanatusikiza, na niseme tumefungua bunge, na kufungua bunge yale tumepata ni yale matatizo naona kuna Wakenya wakati huu, matatizo ya kiangazi na mambo mengi yale unaona, the life challenges which are facing us in Kenya.
Ehe. Yes. Karibuni sana.
Yes.
Muhula mwingine ama tamu nyingine, tusonge mbele pamoja. Nitaanza kwa kuuliza baadhi ya yale ambayo yametukia jioni ya leo, na nimekuwa nikiuliza Wakenya.
Yes. Yes.
Chama cha ODM kimeamua kumfukuza, manake ukibanduliwa umefukuzwa.
Anaitwa Secretary General.
Kumfukuza Edwin Watenya Sifuna.
Yes.
Hiyo nafasi wakampa Omanyo. Na nina swali, anaweza?
Unajua chama ni kama nyumba. Na kama nyumba, unajua nyumba ina mama, ina watoto, ina bwana. Na hata mfanyikazi, tuseme msichana ama mvulana.
Yes.
Na kama amuendi pamoja, unajua hamwezi kufika popote. Kwa hivyo Sifuna kwa muda mrefu amekuwa aendi pamoja na wengine kulingana na maoni ya wengi ama ya executive ya ODM. And kulingana na mimi, kwa sababu mimi si mgeni kwa siasa ya Kenya. Isipokuwa huwe ndani ya chama chenye nguvu na ukipatiwa nafasi ukiwa kiongozi katika hiyo chama, ukitokea ukifikiri watu ni wewe wanafuata kibinafsi, utaisha. Ni mtu mmoja tu alikuwa na huo uwezo, naye ni Raila Amolo Odinga, ndiye angeenda popote afuatwe na watu wale, na mwingine naye mtu mmoja tu. Watu, Kenya nimeona watu watatu tu.
Ehe.
Raila Amolo Odinga, Uhuru Muigai Kenyatta na William Ruto. Hao ndio mtu aweza kuenda popote, aende afanye chama yake, ukute ana wafuasi na yale anataka yatimike. Lakini mtu kama Sifuna, nimemuona hata Ababu Namwamba bila alitokea kwa hii chama ya ODM. Aliisha. Alianguka hata alipojaribu kutafuta kura ya kiti ya mbunge.
You think Edwin Sifuna hatakuwa na wafuasi?
Anyway, it's a matter of time. Give him time. Give him time. It's a matter of time.
Alright. Nasonga mbele kwa namna hiyo ndani ya awamu hii ya kikao cha hoja, naye mheshimiwa anafahamika kama Moses Kirima na mheshimiwa Vincent Kemosi, wote kwa pamoja tukiangazia mawili matatu kuhusiana na siasa ambazo zinaendelea katika taifa hili.
TV 47, Radio 47. Na Radio 47.
Nilikuwa nimeuliza hilo swali, Mheshimiwa Kirima akasema it's a matter of time. The only person mwenye alikuwa na ushawishi labda Raila Odinga hayati na Uhuru Kenyatta rais mstaafu na labda Rais William Ruto.
Mimi niko na maoni tofauti kidogo kwa sababu kwanza mimi siungi mkono kubanduliwa kwa Edwin Sifuna kuwa katibu mkuu ama secretary general ya chama cha ODM, kwa sababu Sifuna sahi amehudumu katika cheo hicho kama miaka 9 ama 10 naelekea, na wakati alipojiunga kuwa katibu mkuu amefanya kazi mzuri sana na ameinua chama cha ODM kwa hali kubwa sana, na saa hii kubanduliwa kwake sio jambo ambalo ni zuri kwa jamii ya ODM, na mimi naonelea kuwa kwenda mbele atatafuta of course chama ambaye ataingia, lakini kwa kubanduliwa kwake si halali, kwa sababu saa hii kwenye imeacha chama cha ODM imeacha kwa mataa ambaye
Ehe. Sifuna. Yes. Mataa. Sikuna wamepata replacement Omanyo.
Omanyo ni mheshimiwa ambaye sijui sana kama Wakenya wengine hawamjui vile kwa sababu hajapata umaarufu. Ni women rep wa Busia, kila mtu anajua, na alikuwa naibu katika ile katibu mkuu, lakini hawezi kufika kule ambayo Sifuna ameweka hii chama. Ni kama unataka kutoa mtoto katika darasa la pili umchukue darasa la 7, na hawezi yale majukumu ama ile masomo ya darasa la 7. Kwa hivyo mimi naona ODM ni familia, lakini kwa kutolewa kwa Sifuna na haitaenda vizuri, kwa sababu Sifuna saa hii ni mtu mwenye akona umaarufu kubwa hapa nchini Kenya.
Wakati ambapo tunasema vile, imenikumbusha mkutano wa last Sunday, mkutano wa Busia.
Ukiangalia
Mheshimiwa Kirima, uliona huo mkutano?
Ulikuwa mkutano
Wewe uliona?
si mkutano niliona na vile mkutano ulikuwa, unajua haukuwa umeitwa na Sifuna, ulikuwa umeitwa ukiwa mkutano wa ODM.
Ehe.
Na saa hiyo
Ulikuwa walinda ground.
yeah, lakini what you should understand, unajua Sifuna ni senator wa Nairobi, si senator wa Busia.
Ehe.
Na kile nataka tueleanwe ni kwamba kwa sababu tunaenda mwaka wa uchaguzi next year 2027. If there is any, kama kuna kitu inatakikana kufanyika kwa chama, tuseme ile inge destabilize chama wakati wa uchaguzi, this is the time you do it now so that at least you can be able to mop up, kumaliza ile taabu hiko.
Ehe. In short, unafurahia kwamba Sifuna ameenda?
Kama kuna makosa urekebishe. Sifuna ameenda, he can remain as a member of ODM kwa sababu ni kwa kiti tu amefukuzwa. And you see, kama tuseme ni wanachama executive hiyo ya ODM, na kuna mmoja yule wanaona anaweka cheche ndani yake, yani akubaliani na maoni ya wengine wale wengi, badala ya kuvunja chama kufanya, when you have an enemy of the party of somebody who is not trending as per the party policies.
Ehe.
Kila chama inakuwa na policies zake, na policy huwa zikipinduka hapa na pale. Kama tuseme mwenyekiti na kamati yake hiyo kuu wameonelea huyu secretary general aendi kulingana na mwongozo wa chama.
Mwongozo ni Sifuna kukosa kusema yeye haunganishwi na broad based.
Unajua hiyo ndio ilikuwa maoni ya kiongozi wa chama kwa sababu aliwaacha kwa broad based. Na hata wakati huo unakumbuka haikuwa very smooth kwa sababu kuna wale wanakataa hiyo maneno.
Na mimi sisemi naunga mkono hata hiyo broad based at all. But what I'm saying is that Sifuna kama ana undermine chama yao ya ODM, mimi si mwana ODM, but
Kuna kitu umesema hapo katikati.
I observe at a distance.
Kuna kitu umesema hapo katikati.
Yes.
Si kwamba naunga hiyo broad based mkono at all.
I did not support it initially because I was among those people who were really against it so much, broad based.
Yes. Yes. And you still don't.
No, but when we were called as a PG, chama ya serikali, tukaelezewa kwa nini.
Yes.
Sababu najua before hakukuwa na consultation, tuliona kwa magazeti tu Raila na William Ruto wakishikana huku, President William Ruto. Lakini baadaye tulipoitwa tukaelezewa we need to have Kenya moving together as a country. Because remember there was a time when Kenya was at a risk. Wakati wa maandamano mingi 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 na Nairobi ikaharibika kabisa. Na tukaonelea is better we have a country other than having a country which look like Sudan, Northern Sudan, or like Somalia. So when we were explaining all the same, we really found sense in whatever was happening, because even Raila himself, because I do remember once we had a meeting, all of us together, Raila himself explained that not that he wanted to be part of UDA government, but he found that Kenya is bigger than one party. Kenya is bigger than one person. So that's why he decided that they should work together with William Ruto to have a broad-based government, and they are going to be incorporated for their ideas, which they had, can be brought together with those of UDA and work together to see if they could stabilize the country.
All right.
And actually they stabilized. But Sifuna, from that time up to now, he has never supported the idea. So, in Kenya, we have people who like to be seen as confrontational. We have people who like to be seen that they are really opposing. We like people who are opposing even without giving reasons of why they are opposing. And that's it. It's not new.
Now you think he's not going to be influential?
Let me say something.
May I put it this way before he answers? When it comes to Yeah, when it comes to influence, it can depend, and it can depend who is who and his backing ground.
Niko na sekunde 30. All right.
What is his backing ground so that he can have that influence? He's just a politician like anybody else.
All right.
And it's a matter of time, because he was selected and he is a senator of Nairobi, not a senator of Kenya, not a senator of Busia or any other place.
A senator of Kenya from Nairobi. Nilikuwa nimesema nitarejea na wewe Mheshimiwa Vincent Kemosi kwa swala hilo la ODM na siasa zao tukisonga mbele.
Asante sana. Mimi nataka kusema hivi, Sifuna bado ako na umaarufu, na kutimuliwa katika chama leo umaarufu wake umepanda zaidi tena.
Akija Jubilee mtampa SG?
Hilo ndio jambo nilikuwa naenda next.
Hehe. Yes.
Kwa sababu Sifuna ametimuliwa katika chama cha ODM, na mimi ningemuomba hata asiende kuweka kesi kotini. Sisi katika broad based, sorry, sisi katika United Opposition. Mimi siwezi kuwa broad based, nilitoka huko kitambo na hata si kuwa broad based.
Kitambo.
Sisi katika United Opposition tunamkaribisha, na kwa niaba ya chama cha Jubilee Party of Kenya, mimi nataka kumkaribisha akuja ajiunge na sisi.
All right.
Kuna majukumu mengi ambayo ataweza kufanya kusaidia chama. Tunaelewa saa hii amechaguliwa na chama cha ODM, hakuna nafasi ya chama ataweza chukua, lakini ajiunge na sisi tusemeshane, ikifika 2027 akuwe mmoja wetu. La pili, Sifuna ile kitu ambayo imemtoa katika chama cha ODM ni kwa sababu anasema ukweli, na ukweli mtupu.
Yes. Ehe. Eh.
Hawezi kusitishwa aseme mambo ambayo hayakuwepo.
Ehe.
Saa hii ukiangazia hasa ile shida mahali ilitokea ni kwa sababu alisema wakati mzee Raila Amolo Odinga alikufa, ile mkutano wake wa mwisho kabla hajafa, walikuwa na mkutano hapa Mombasa Road.
Yes.
Na Raila mwenyewe katika mkutano wake wa mwisho aliwaambia wale vinara wa ODM ambao walikuwa wanasema eti wameamua 2027 wataweka rais ama watang'ania kiti ya rais, na ikifika 2027 watashikana na William Ruto.
Yes. Ehe. Yes.
Na mzee Raila akawauliza, who told you? Who told you?
Who told you?
That is the last word. Meaning, who told you that we are not going to Contest presidency in 2027. Na wakati alimaliza hapo, hakuna public appearance ingine alifanya. Baadaye wiki 2 tukaambiwa mzee amepumzika.
Yes.
Kwa hivyo hiyo ndio sababu wanamtimua.
Wanamtimua kwa kuwa unadhani anasema ukweli.
Yes. Na yeye amekataa kuingia katika ile club ya praise and worship.
Hiyo ndio shida.
Praise and worship. Amesema yeye hawezi ingia broad based. Na ameamua, na kila wakati anasema hawezi ingia broad based. Sasa hao watu, kuna vinara wa ODM ambao wakilala usiku wanaota broad based. Wakilala, wakiamuka asubuhi fikira yao ni broad based.
Lakini hapo
Ndiposa sasa, acha nimalize.
mimi nauliza
Ndiposa sasa wameanza kuimba na kuweka kufanya ile praise and worship ya broad based. Na mimi nataka kusema hivi katika huyu ndugu yetu ambaye amesema mimi ni mtu wa one term.
kuna kitu ningetaka point of order, hata bunge tunasemanga point of order, mheshimiwa.
Na kasi yetu katika United Opposition 2027 ni kutuma William Ruto nyumbani.
We acha kuwa hata 10 term. Kuna kitu nataka
Yes.
Ya, lakini si kuna kitu nataka mheshimiwa atuelezee.
All right.
When you people mkiwa mna insult wengine, kutukana watu mkisema ni praise and worship. You know, sometimes hata mnatukana Mungu. Kwa sababu praise and worship is done in the church. And to you, whatever is not praise and worship is the one which is not procurement. So if there is anything which is procurement, you call it praise and worship. Are you saying that wewe tangu utoke hii mbunge hakuna kitu positive umeona kwa hii serikali? Hata nini, hata nini? Hata amani hile iko nchini. Kwani wewe unataka serikali ije ikulimia shamba yako nyumbani? Si kupatia amani uweze kufanya kazi zako na uweze kujiinua kiuchumi, watoto wako waende shule na usaidie hata wazazi wako na usaidie ile community iko karibu na wewe. Na ni lazima tujiulize, hao wote wana dharau wengine kusema ni praise and worship, wao wenyewe wamejifanyia nini? Kwa sababu mimi naambianga watu kwetu, yes, niulize kama mjumbe wako, sema enyewe sijatengeneza barabara, sijajenga shule, sijafanya chochote cha kuinua watu, hata miti sijapanda, ukisema hivyo.
Like,
Na wewe mwenyewe wakati huo wote unasema sijafanya hivyo, na wewe kwa hiyo miaka 2 niambie umejifanyia nini ili tukompee, nikuambie hii barabara angalia nilitengeneza, hii shule nilijenga, hiyo daraja nilijenga. Na it's complementary. You do this, I do that, we have them together and the economic.
Ila ni nyinyi mko na mamlaka.
Yes.
Ni wewe uko na mamlaka, huwezi kumuuliza mwenzako amefanya nini katika kuongoza watu wake.
Lakini maisha yake mwenyewe binafsi,
Oh, maisha yake binafsi.
Lakini
kibinafsi, kama ulikuwa na kuku mbili imezaa hata imetaka hata yai moja, hata ina kifaranga.
Wacha tutoke hapa kwa siasa.
Haina shida, Liz, eh? Mimi niko na uwezo wa kumjibu ndugu yangu, na unajua huyu Kirima tumekuwa marafiki sana kabla tuingie bungeni. Tumefanya kazi ya wakili na yeye tukiwa mawakili kule Meru, nikiwa state council na yeye akiwa
Mnajuana kwa vilemba.
Sawa kabisa.
wakili.
Hiyo ni sawa.
Tukiingia bungeni nimeshtuka kumpata na yeye akanipata, ni rafiki yangu. Lakini wacha niseme hivi.
Yes.
Praise and worship hatujatukana Mungu, kwa sababu kama kuna watu wako na Mungu ni sisi katika upinzani.
Yes.
Na praise and worship terminology tunaitumia kwa sababu kuna wale watu ambao wakiambiwa kitu wanaanza kucheza na hiyo kitu. Na hao watu wa ODM ni praise and worship. Kasongo akisema hivi wanaitikia.
Wacha, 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 wacha Kemose.
Sasa unajua huwezi kuja kuita President Kasongo.
Hapa sasa ndio huwa nakataa. No, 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 no. Ngojea tu hata mimi nimwambie.
It's unfair.
No, relax, nimwambie huwa katika kipindi cha kikao cha hoja ninakataa jina Kasongo.
Yes.
Maanake Rais William Ruto anaitwa Rais William Ruto.
His Excellency the President of the Republic of Kenya.
Rais William Ruto.
Yeah.
Tukimuita Kasongo na niruhusu kila mtu akuje hivyo.
Okay, okay. Tuseme William Ruto, lakini yeye mwenyewe amekubali jina. Amekubali, lakini sawa.
Ila kwa kipindi hiki hata wewe Kemose mtu siwezi kubali akukosea heshima.
Hata kama amekubali, lakini
Lakini Lissu ulikubali mzee mwingine akuje hapa tukosee heshima.
Sasa mimi sitaki kwa kipindi changu jamani.
Ilikuwa ya nani ile?
Relax, relax, nitakwambia tukimaliza show.
Lakini ndio nasema
Tukimaliza ama nimjibu leo saa hii?
No, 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 Mheshimiwa Kirima umeanza war.
lakini ndio nasema hao watu ambao wanaitikia katika dansi zake ndio
Okay, hapa sasa.
Yes.
hao tunasema.
Yes.
Na mimi nataka kusema hivi, mheshimiwa, mimi hata sitaki serikali inisaidie kwa sababu mimi mwenyewe niko na uwezo wa kupata chakula changu na kula.
Na kusaidia wengine, si wewe ujisaidie pekee.
Niko ndio naendelea kusema niko na uwezo kwa kulipia watoto wangu nauli shuleni, niko na uwezo, niko na uwezo wa kufanya.
Unajua sasa you two are getting personal. Calm down, calm down.
No, no, we are okay.
Ehe.
Niko na uwezo wa kufanya majukumu yangu.
Yes.
Lakini ile kitu ambao nataka serikali isaidie ni yule mwananchi wa chini Ambaye wakati tulienda campaign, unajua Riz, usisahau mimi nilikuwa mwanachama wa Kenya Kwanza.
Yes. Wa UDA.
Mimi na William Ruto na wengine tulitengeneza chama. Huyu rafiki yangu Kirima labda haelewi vile chama ya UDA ilitengenezwa.
Na mkaondoka.
Chama ya UDA imetengenezwa tukiwa watu 7. Sikiza mimi. Mmoja ni mimi, Mheshimiwa Nyamoko, mheshimiwa alikuwa anaitwa Serem, huyu mheshimiwa ambaye anaitwa Rigathi Gachagua na wengine 7. Ikifika 2021, sikiza, 2021, kwa 2021, 2020 December tumefanya mkutano, tumefanya ile by election ya Msambweni.
Hebu taja hao wengine mpaka uone niko ndani hapo.
Yes.
Na yule alikuwa anasimamia by election ya Msambweni ni Mheshimiwa Mwashetani na mheshimiwa ambaye ni Aisha Jumwa. Na mimi kwa sababu naishi kule Msambweni nilikuwa nimewekwa hapo niwasaidie. Wakati tumemaliza uchaguzi tukakuja kuona William Ruto au waheshimiwa.
Yes.
Ndiposa akatuuliza, sasa tumeshinda kiti ya Msambweni ambao ilienda independent, na hii kiti tungeshinda na chama yetu, mnataka tufanye nini? Tukamwambia mheshimiwa chama.
Muunde chama.
Wiki haikupita kabla hajafanya nini? Hajatengeneza chama.
Na wewe uliondokea wapi hapa?
Akaweka chama. Sikiza, akatengeneza chama. Hii chama ya UDA, mimi Alice Wahome, Deputy Speaker, Women Rep ya Uasin Gishu, kuna huyu mbunge anaitwa Dr. somebody from Meru. Sisi ndio tumetengeneza ile katiba ya chama ya UDA.
Ni kipi kilikwenda wrong ukatoka?
Nikiwa hapo, sikiza, nafika hapo.
Unajua tuna muda wa mambo mengine pia.
Nikiwa hapo. Na wakati tuliingia campaign, mimi Mheshimiwa Rais aliniteua kuwa regional coordinator Nyanza wa Kenya Kwanza. Kwa hivyo tumetoka mbali na hii chama.
Yes.
Na wakati nilikuja kutoka chama ni kwa sababu tulienda kampeni tukaweka sera ya kufanyia wananchi kazi. Wakati tuliingia mamlaka tukaenea kidogo, tukaenda Kombo. Na mimi nikasema siwezi kuwa katika wale ambao wanaenda Kombo.
Uliogopa mambo jinsi yalianza kwenda?
Yes.
Ama ni kwa kuwa haukupata kitu ulichotaka?
Hapana, kitu nilipata. Niliteuliwa kwanza kwa CS mambo ya trade, tukaingia ofisini, tukatolewa na court order.
Yes.
Nimeteuliwa kuwa balozi sio kazi kidogo, ni kubwa.
Balozi. Yes.
Na nikasema hapana, patia wengine.
Kwa hivyo kilichokutoa kule
Kwa hivyo nilipewa nafasi. Kile kilinitoa ni ukora mingi na kutofanyia kazi wananchi.
niruhusu Niruhusu niingie. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais mstaafu, ameonekana kurudi kwa siasa kupitia nyinyi.
Yes. Yes. Yes.
Maanake haukukuwa hata kiongozi katika chama hicho.
Yes.
Lakini saa hizi mwenyekiti, the secretary general ni Ole Kenta na wengineo mmekuja on board.
Yes. Yes. Yes.
Kufufuliwa kwa Azimio.
Yes.
Na wengine wameondoka, manake ODM imesema leo tumejitoa rasmi baada ya mmefukuza Sifuna na hayo mambo mengine.
Kabisa.
Unadhani mtaweza kumenyana na Rais William Ruto kupitia hiyo Azimio yenye aliangusha?
Mheshimiwa mstaafu Rais Uhuru Kenyatta atarudi katika mambo ya siasa. Kwa saa hii mtu ambaye tuko na yeye a statesman hapa Kenya ambaye anafaa kupeana mwelekeo ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mimi ni wakili na huyu ndugu yangu ni wakili. Ukisoma katiba hakuna mahali imesema rais mstaafu asipeane maoni yake. Hakuna mahali katiba imesema.
Maoni ni sawa.
Hakuna mahali katiba imesema. Kwa hivyo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akisimama kupeana maoni yake, anapeana kama Mkenya yeyote na anapeana kama rais ambaye alistaafu and an African statesman.
Kupeana maoni yake ama kuongoza chama.
Hapo kuna tofauti.
Kupeana maoni yake, achaongoza.
Hapo Lisi nikubali hapo, tukubaliane na mwenzangu hapo kuna tofauti. Sababu inasemekana if you are retired na unalipwa ile tunasema pension with taxpayers money, you cannot engage in active politics. But Uhuru Kenyatta amekataa haya mambo tangu atoke kwa kiti. Sababu nakumbuka haja ya Uhuru Kenyatta kutoka mwanzo alikuwa amekataa yale yeye mwenyewe alipromise tukiwa campaign 2017, yake 10 ya Ruto 10. Sasa Uhuru anarudi kwa siasa mpaka analeta mtu Anaitwa Matiang'i, anasema huyu ndiye atakuwa kiongozi wa Jubilee Party, of which we were all, hata mimi na Kemose tulikuwa watu wa Jubilee mwanzo.
Ehe. Ehe.
And we all know about Uhuru Kenyatta. And here Uhuru, he will not be of any assistant kwa hiyo United Opposition hata akifanya nini, kwa sababu kama alishindwa akiwa president kuweka Raila na unajua Raila alikuwa na base yake na alikuwa with the state power, with all means. Sasa akiwa nje ndiye ataweza kweli? Walishindwa na mtu mmoja, wao wakiwa wengi.
Labda kuna kitu amejua. Kumbuka saa hizi alichezwa akiwa labda ama mambo yalichezeka jinsi ambavyo yalikuwa. Hauamini kwamba ana ushawishi wa kuweza kuelekeza
Ushawishi wa Uhuru Kenyatta uliisha kwetu. Ni wapi kama hana ushawishi nyumbani?
na ushawishi? Acha nikuulize, saa hizi kuna Rigathi Gachagua na saa hizi Rigathi Gachagua,
Ushawishi nyumbani. Ukiangalia ushawishi ya watu wawili, Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta, niulize ni nani ana ushawishi Mlima Kenya, because that's where I come from.
saa hizi wote wako pamoja hivi, kama umemsikiza,
Hapana, hata akiwa yule ana ushawishi ni Rigathi Gachagua zaidi ya Uhuru Kenyatta.
Kweli.
are you sure that the mountain
I'm telling you, a scarecrow. Do you know what's called a scarecrow? Ile unaweka kwa shamba ili wanyama ndege zisikule mawere.
Yes,
Sasa Uhuru ni kama scarecrow, hakuna kitu. Mtu ni Rigathi Gachagua, huyo ndiye ana uwezo huko, na si uwezo wote, ni nusu,
Mimi nasema hivi, unajua Liz, kusema ukweli, kama mtu ako na ana ushawishi, akikohoa mbona mnasikia baridi?
kwa sababu he is doing the wrong thing.
Uhuru Kenyatta
nimewaachia, nataka kusikia kutoka kwenu.
akisema jambo moja, watu wote kwa Kenya Kwanza wanaenda
He is doing the wrong thing.
Wanashtuka.
wakitetemeka. Kesho yake utapata wamepangana, huyu wewe enda huko Mount Kenya, huko Nyeri piga yeye, wewe enda huko Busia piga yeye, wewe enda huko Lamu piga yeye, wewe enda huko sijui Kisii wika kutoka pweka kutoka huko. Kwa nini kama mheshimiwa mstaafu rais ana ushawishi, mbona mnatumia pesa ya umma?
Ehe. Ana ushawishi.
Watu mnatoa serikali, mnachukua ndege enda Lamu, mnachukua ndege enda wapi, enda wapi, na mnaenda kujibu mtu mmoja tu kama ana ushawishi.
Pesa ya nini? Tukubaliane. Mheshimiwa Gemose, tukubaliane.
Kwa saa hii ukweli ni huu, mheshimiwa rais ambaye alistaafu kwa sababu alifanya kazi mzuri na Wakenya wameona, saa hizi wanataka wapatie mwelekeo, na yeye atasema anawapatia
Ehe. Yes. Ehe. Ehe. Ehe.
Tuambie ni kazi gani amefanya mzuri.
mwelekeo. Yeye akizungumza anazungumza kama mwana Kenya.
Ehe.
Kwa hivyo watu wa Kenya Kwanza,
Ehe.
Si huko hapo?
hasa UDA, wachane kuogopa na yeye.
Mheshimiwa, tuambie kwa sababu naongea, tuambie ni kazi gani amefanya mzuri.
Ehe.
Pili,
Hakuna mtu anavita na yeye amefanya kazi mzuri.
Ehe.
ushawishi ambao wanasema huyu Rigathi ako na yeye, Rigathi Gachagua, mheshimiwa mstaafu rais, wanaongea lugha moja, na
Yes.
Tangu lini?
ile lugha wanaongea ni lugha ya mwananchi.
Tangu lini wanaongea pamoja?
Sasa
Gachagua
mambo ya Matiang'i vile unasema eti ameletwa Jubilee, inatokea wapi? Kwa sababu
inatokea walikuwa na mkutano kubwa kabisa na wakatuonyesha kwa TV.
Matiang'i amekuwa waziri katika
All right.
Unataka kukataa?
Jubilee government
Walikuwa na mkutano kubwa kabisa Jubilee.
Haya, haya, haya. Sasa nimeruhusu.
Yeah,
Nilikuwa nimeruhusu nisikie Wakenya wajisikililie. Sasa nimechukua mic tena.
lakini Liz, nakuuliza ukiwa hapo kwa sababu hata wewe ni Mkenya.
Ehe. Yes.
Ukumbuki mkutano kubwa kabisa ambayo Uhuru aliattend, Secretary General Jeremiah Kioni aliattend na wengine wakasema Matiang'i ndiye atakuwa kiongozi, ndiye atakuwa rais wa chama ya Jubilee.
kabisa.
Kwa hivyo Uhuru ndiye alienda kuleta nani?
Hiyo ni kweli.
Ehe.
Ndiye alienda kuleta Matiang'i.
Hiyo ni
Kwa hivyo
Matiang'i is not himself.
hapana, hapana,
amekuuliza swali
Matiang'i is a project of Uhuru
hapana.
right.
Muigai Kenyatta.
Matiang'i hajaletwa na Uhuru.
And Kenyans,
Shikilia hapo.
Matiang'i ameitwa kutoka World Bank na Wakenya.
I'll tell you one thing. Kenyans.
Ehe.
Gen Z ndio wamesema kwa sababu Rais William Ruto amechukua nchi akaiweka huko Somali.
Eh.
Sasa lazima tupate kiongozi ambaye atasaidia. Gen Z na Wakenya wakasema, Mheshimiwa Fred Matiang'i, kuja nyumbani utusaidie, wewe ulikuwa waziri wetu wa usalama, tuliona kazi mzuri. Wakamuita, wakati wamemuita na sisi
Mkamwi.
tukamwambia,
La, kuna kitu
Sasa hiyo ndio
tukamuuliza aweze kuingia katika chama
nataka nimuulize.
inaitwa praise and worship.
ya Jubilee tuweze kufanya kazi na vizuri.
Haya, haya.
Mheshimiwa amesema Matiang'i
Hiyo yake hiyo sasa hiyo ndio inaitwa praise and worship. Bila Matiang'i hakuna wao.
ameletwa kuwa waziri wa sita wa Kenya.
Alright. Niruhusu nimuulize Mheshimiwa Kirima.
Hebu niulize
Mheshimiwa Kirima, niruhusu, sikiza swali la kwangu.
yes.
Endapo umesema Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hana ushawishi na alileta Matiang'i tu, kwa nini mnababaika?
Alileta. Yes. Alimleta Matiang'i.
Kwa nini mnamjibu?
Hakuna kubabaika, hakuna kubabaika na hakuna kumjibu. Yeye anatakikana. Wewe umeona president akiwa ameretire, umeona Moi, Ulikuwa hapa, hukuwa mbali, umemuona Kibaki, umemuona Kibaki, umemuona Kibaki, na hakuna wakati umeona wakitokea ati kusema hii wewe nitakuweka kidole kwa jicho, ukiniweka mimi nitakuweka.
Lakini watu walikuwa wanaenda kwake kuconsult. Of course.
Sasa mimi nakuambia ukweli, Kenyans do not like the word project.
Yes.
If you are carried as a project and you are placed somewhere, don't expect Kenyans to follow you.
Who is the project here?
The project of Uhuru Kenyatta is Matiang'i, friend Matiang'i.
Hiyo ni ukora.
Hiyo, that's what's happened.
Unajua ni vizuri tuambie Wakenya kwa ukweli.
Ni project, wacha umesema hivyo. Sasa tuko kwake Mose ambaye ni mwenyekiti.
Hakuna mtu ambaye amesema kuwa Matiang'i ni project isipokuwa mheshimiwa hapa.
Mheshimiwa Kirima.
We all know.
Ndio kwanza nimesikia.
It's time will tell by the way, I've disclosed.
Relax, alikuwa amenyamaza.
Ukweli wa maneno ni hii. Mheshimiwa Fred Matiang'i alikuwa na cheo kubwa katika World Bank.
Ehe.
Kazi kubwa katika World Bank.
Yes.
Na wakati vita ilikuja ya Gen Z, wakati nchi ilikuwa inazama, wakati watu wametulia, people reached out, Kenyans, not even Kisiis.
Yes. To Matiang'i.
Kenyans reached out to Matiang'i, wakamwambia karibu nyumbani utusaidie, mambo imekuwa ngumu, wewe ulifanya kazi, mtu ataweza kutusaidia ni wewe.
Ehe. Ehe. Mambo imechemka.
Hata alikuja akafanya vikao mbalimbali. Unajua kuna watu ambao wanafanya vikao yao bila kuonyesha wengine.
Yes.
Alikuja akafanya vikao, akaongea na wananchi, wananchi wakasema kuja hapa.
Ehe.
Na alikuwa na kazi kubwa, angeendelea kukaa huko afanye kazi yake kubwa. Kwa hivyo hii masuala ambayo inasemwa eti aliletwa kama project ya Uhuru Kenyatta ni uongo mtupu, uongo wa mchana. Sisi wenyewe wakati amekuja tulifanya vikao, tukamshawishi, tukamwambia kwa sababu hii chama ya
Agenda ye
Alikuwa anakujia nini kama si project?
Jubilee ni Jubilee, ni chama ambayo iko amanyo
ameitwa na Wakenya.
Wakenya gani na mimi siku hapo na wewe uko hapo.
ni chama ya Kenya mzima.
Wewe uko hapo, mimi siku hapo.
Aliitwa na Gen Z.
Tujiunge katika chama ya Jubilee ili awanie rais.
Mheshimiwa
Shida moja iko na Kenya Kwanza ambapo mheshimiwa ako.
Kirima yuko.
Ile shida ambayo iko hapo, hao watu wanapapaika. Hao watu wanajua wakati wao umekwisha.
Sasa tunaloweshwa na nini? Na mtu ambaye hana kiti hata hana uwezo.
Hao watu wanajua yule mtu ambaye atawatuma nyumbani saa 2 asubuhi awaweke wheelbarrow waingie Sugoi ni Mheshimiwa Matiang'i.
Alright. Alright.
Sisi tunawaambia ongojea, mambo bado,
Niruhusu.
Anakula ameweka kwa kikapu.
mambo bado, siasa bado. Jana kama umekuwa na macho umeona. Nakuru tumeenda tumewakisha. Tumeenda huko Mombasa tumewakisha.
Yaani uoni leo rais alikuwa Northeastern na ameakisha.
Sasa nyinyi endelea kuweka vilago yenu, panga mzuri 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 mzuri, ikifika 2027 nyumbani. Ile kitu na kuhakikishia Mheshimiwa William Ruto wakati ataenda nyumbani, ye aende nyumbani akae, afanye ukulima, afanye kazi yake, hakuna mtu ambaye atakuja
Alright. Nimewasikia nyinyi wote.
Ruto ataingia mara ya pili.
Nilikuwa uzuri ni kwamba Mwenyezi Mungu atakupa uhai, atampa uhai, atanipa uhai na Wakenya ambao watasikiza.
Na hiyo hata you can count me. Take it to the bank. Ruto ataingia mara ya pili. Hiyo hakuna doubt. Ruto ataingia mara ya pili.
Niruhusu nisome arafa za Wakenya, na kuna hawa tulikuwa tumewauliza, je, unadhani Mheshimiwa Catherine Omanyo ataweza kujaza vyema nafasi ya Sifuna?
Unajua hata huku niulize hiyo ya Omanyo, Omanyo will do it very well because if you look at this country per se, the biggest percentage of the population is ladies, women. Na wanawake wote wakisema wanataka kuunga chama ya ODM mkono kwa sababu Omanyo is a lady. Na kuambia ukweli, hakuna mtu ataweza hiyo chama. Itakuwa so strong kwa sababu unajua ni vile hamtaki kukubali, there is no constituency in Nairobi without the Kambas, the Luos and the Luhyas. When you subtract the Luos, the Kambas, because unajua in the house, the Luos are just a very few.
Yes. Yes.
They are very few. And then there is a strong, strong, strong 47% of Nairobians. Those are the Kikuyus. If you tell me that Sifuna will manage to mass all those groups together, then you can say, okay.
Stanley,
But the way it is, Sifuna is left with an handful and group of people. What? Tell me, what can you count that it has been done by Sifuna? What charisma does he have? You know, politics is sometimes a matter of charisma.
what are you saying? What are you saying?
You don't know what's called charisma.
What are you saying?
Whereby even you stand there, by the time you even before you talk, people are clapping for you.
Sifuna,
Charisma.
You don't think, you don't, where do you live?
They look at where? Where? I've seen him. Who are you talking of the Sifuna? I know the one, the senator of Nairobi, or there is another Sifuna you're talking about?
yes.
Wacha nisome maoni ya Wakenya.
Hey, which is Sifuna?
Ngoja tu tusome maoni. Ngoja tusikie Wakenya.
That's a bygone case.
Mheshimiwa Kirima, Wacha usikie 397 comments zenye niko nazo.
Yes.
Kuna huyu anasema yes, she will do as directed by broad-based coalition.
Bread based.
Kuna mwingine anasema Sifuna is like Raila Amolo Odinga. He cannot be replaced. Huyu anafahamika kama Siri Stephens. Kuna mwingine and he will still remain our secretary general as the Gen Z wananchi ajieleze, tutaki wazee, we will deregister as ODM members. Huyu mwingine anasema refresh your quiz sasa, all of us current crop leaders who can debate Sifuna for sure, maybe yule senator wa Kisii Onyonka peke yake. The party does not need yes people. All right. Kuna mwingine anasema just know, ukiita Rais William Ruto Kasongo, I will not read that. In Africa, we do not change the batteries in remote. We slap the remote until it regains consciousness.
Kabisa.
Kwa hivyo mwingine anasema never. So in Kenya, when you stand out for the truth, you are seen as an enemy. Sifuna papa, we are together in this. You will be more powerful than the youth leader. Sitaki kusoma huko mwisho.
Matakataka. Ngoja.
Siwezi kusoma hiyo, I'm not allowed. Sifuna thought he was irreplaceable. ODM told him, we don't need you here. We don't do that here.
Yes.
We will chase anyone in orange t-shirt in Western like Engipwe. They will see bad things in Western. Huyu anafahamika kama Stephen Chesoli. Mwingine anasema Ruto is after yes, yes, yes. He cares less about performance no matter incompetence one may be, or rather one incompetent one may be. Mimi ndiye Sifuna. Sifuna is the voice of ODM. Baba raised a son, a well-raised son, Edwin Sifuna. You played with fire. Baba spirit is in Sifuna. We will show you masculine. He is defending Baba's legacy. All right. Touching Sifuna is suicidal for ODM sustainability. A large extent of ODM is aligned to him, plus he has respect across the entire country. Umesikia Kirima? Is a man with steel balls, all right, who doesn't mince his words. To auctioneers and brokers, we are not boarding. Alute continua. Huyo ni PLO Lumumba Dennis. Mwingine anasema every Luhya who is reading this, just the way Luo Nation celebrated the enigma, Baba Raila Odinga, we too must rise and celebrate our son Edwin Watenya Sifuna. He has made Luhya proud to be bold and decisions made, demonstrating outstanding leadership that truly means business. Edwin deserves grand homecoming across the four countries or counties, I think alikuwa anamaanisha vivi. Ni kama watu walikuwa wanaimba tu Sifuna. ODM minus Sifuna Luere. Ala, mumeamua kuweka Kiluhya hapo ndani. Anyway, hayo ni maoni ya Wakenya na siwezi kusoma yote. And it seems like wengi wa Waluhya they are not as happy kutokana na hizo comments ambazo nimesikia. Simu mbili kabla hawa wangwana wachemke tena.
Ni Waluhya wangapi wanajua kuandika hiyo messages?
My goodness, umesema we
Hawa wameandika ni Wakenya wote, sio?
Radio 47, hello.
Mambo vipi?
Poa sana.
Unaongea na Willy Karano Likuyani.
Yes.
Enyewe kutimuliwa kwa Sifuna kulikuwa kuna kuja.
Yes. You didn't see that coming.
Unajua wakati baba aliondoka tu na kuhamasisha baba, hiyo kitu ilikuwa imeanza kuonekana mapema, kwa sababu alikuwa anaenda tofauti na wanachama wengine.
Ehe. Ehe.
So unajua mimi kwa mara kwa mara wanasema wakati mwingine ukienda katika nyumba ya mtu, nyumba kubwa umealikwa ndani, na at least ukuwe na kako kadogo, hata kama ni kanyasi, wakikufukuza utende tu kwa nyumba yako.
Eh. Eh.
Tuna tunafikiri.
Ehe. Na bila shaka tunasonga mbele hivyo katika awamu hii ya kikao cha hoja, nikiwa na yeye Mheshimiwa Kirima kutoka kule Imenti Central na Mheshimiwa Kemose kutoka kule kwa chama cha Jubilee kama mwenyekiti. Na ninarejea hapa hapa katika masuala haya, lakini niruhusu ni switch gear dakika moja. Maseneta na magavana wako hapa, wako tu hapa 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 hapa, nipe nipe kupe.
Yes.
Na magavana wameibua kitu ambacho ni very serious matter. Wamesema kwamba wamekuwa wakitishiwa, wakinyanyaswa, wakiitishwa hongo, wakifika kwa peak na park za bunge. Ila wame narrow down on 4 senators. Sitaki kutaja jina lolote manake hii haijatoka bado kwa speaker wa bunge la Senate.
Sawa Liz.
Mpaka itoke pale ndio nisome. That is according to our ethics.
Yes.
Lakini Wengi wanasema some governors don't want to be accountable. Yesterday I hosted Kajwang, mwenyekiti wa CPAC, na akasema baadhi ya magavana wakijua wamemulikwa, they become hostile.
Yes. Yes. I'll tell you one thing, Liz, very fast, because of time.
Yes.
Kitu moja ni kwamba kama auditor, the auditor amefanya, the government auditor amefanya kazi yake na amekuta hakuna dosari, basi wewe hautaitwa na seneti.
Yes. Yes. Yes.
Ukiitwa ni kuonyesha kuna kitu inatakikana ukuje uelezee ambayo si mzuri.
Yes.
Na it's a constitutional right because the Senate is there for purposes of oversighting the governors, the devolution and the governors.
The devolution. Yes.
So whoever does not want to be called here in the Senate, let him make sure that his books, finances are very right.
Yes. Ziko hivi. Yes.
Otherwise, it's a constitutional thing and they must come always when they are called.
In short, you are saying chenye kinaendelea ni side shows.
Ni side shows kwa sababu hata wao wanajua ukiona umeitwa kuna mambo inatakikana uje uelezee, na kwa sababu hutaki kuja kuelezea, wewe sasa utaanza kusema huyu ni mbaya, huyu ameitisha, huyu amefanya. Na unajua kwa sababu hata sisi ni wanachama wa kamati ya PIC, hiyo mambo kama hiyo.
Yes.
If you are serious on asking questions, especially for clarification from the person who is being condemned of misuse of public funds, then you become a target of the outside world.
All right.
Those corrupt characters.
Yes.
So to me, of which even sometimes even I dream of becoming a senator one day. And that's a mandate which one must carry out without fear or favor, because it's protecting public money, taxpayers' money.
Yes.
So hakuna shendi sose hapo, wataendelea kukuja. Kama si hivyo, senator ifuate vile katiba inasema kwamba wewe ukikataa kukuja unapigwa fine, warrant inatolewa, unashikwa, unaletwa, and then you are declared unfit to hold public office.
Unakuwa arrested. Cha lazima. All right.
Simple as that.
Asante, unajua.
Ehe, samahani kwa hilo. Nilikuwa hii mic nimeichukua kidogo.
Asante, asante. Unajua wakati nilitoka Kenya Kwanza, kitu ambao nilikuwa nimeamua kufanya ni kuona mtu wa Kenya Kwanza akichukua hii mwelekeo na piga kona naenda ule mwingine. Lakini kwa saa hii huyu mheshimiwa rafiki yangu amenena mambo mazuri sana ambayo imekuwa shida kwangu kuchukua mwelekeo kando, kwa sababu amezungumza ukweli wa mambo.
Amekubaliana nawe for once you agree.
Kuwa hii mambo ambayo inaendelea katika Council of Governors ni upuzi mtupu. Maseneta katika kikatiba wako na jukumu la kuita governors wakuje hapo waelezee vile wametumia pesa za umma, kwa sababu pesa si sawa.
La ku-oversight. Yes. Yes.
Saa hii ukiangalia kila kaunti pesa za wananchi zinakuja zinafutwa, asifanyi kazi.
Yes.
Na kufikia mahali ambapo governor anaitwa kuja kuitikia, lazima kukuwe na shida. Moja itokee kutoka ile report of Auditor General, ingine itokee kwa wananchi kama wamelalamika, ama na various organizations and NGOs.
Yes. Yes.
Na kama wewe hujafuja pesa ya wananchi, mali ya umma, mbona uogope kuingia Senate?
Nimekuwa nikijiuliza, Wakenya wamekuwa wakiniuliza, Mheshimiwa Kirima, Mheshimiwa Kemosi, hawa magavana unatoa pesa kwa nini kama hujanini?
Na hii maneno
Kama huna makosa, kwa nini unatoa bribe?
Hauna makosa. Leo nikikuita kwangu, utakuja ukinipea pesa direct?
Na hakuna.
Hakuna.
Kwa hivyo ina maana they are guilty.
Yes, they are guilty. Na hii maneno ambao mimi nimeona hii ambao wanataja hawa maseneta, hii ni upuzi mtupu kuharibia watu majina.
Majina.
Majina bure kabisa.
Na saa hii kama wanasema kweli hao watu wamekuwa wakiita hongo, tunataka ushahidi kama Wakenya.
Wamesema wako na evidence ya videos.
We want that evidence.
Video gani na
We want that evidence because that is hot air. And I will encourage those senators wasije wakatishwe kufanya kazi yao.
To go ahead. Kabisa. Wafanye kazi yao.
Ile gia walikuwa namba 2 waweke ifike namba 4.
Speed zaidi.
Hapo mbele.
Yeah.
Nimeona pia wana demand kuondolewa kwa baadhi ya maseneta ambao ni very vocal in those committees.
You know those senators, if you look at the ones kama tuseme kama Cherargei, sababu ndiye rafiki yangu, sitasema mambo ya kina Moses Kajwang' na wengine, hata wao pia naweza kutaja. You know those are the people who understand when it comes to the intricate of auditing. Sababu you know Those are advocates, by the way.
Yes.
They have the ability because kwanza, like, if you go to Kenya School of Law, we do what we call accounts.
Yes.
And if you are taught on how to do things in account and so on, you'll be able to what we call combing the report and coming out with what is hidden in between. And because of being thorough in it, in questioning and seeking clarification, you become now an enemy of these characters.
You become an enemy. All right.
That's why they are naming them. Otherwise, the senators are doing the best, as I can say.
Asanteni sana. Umesema kazi iko tik.
Kazi iendelee.
All right.
Yes.
Asanteni sana Mheshimiwa Kimonzi.
Lakini siwaambie Wakenya sasa, uambie Wakenya wachunge ile kitu wanapata. Hata hii chakula serikali inapatiana, waambie wasiuze. Kama ni shule imepatiwa chakula na serikali, isiuze mchele ama maragwe ama mahindi, ipatiwe wanafunzi, tuone if you can sustain them until when it rains.
Ujumbe umefika.
And we thank the government because sincerely it has really come up before it is too late.
Tunatumai kwamba hilo swala nimekosa kuliguzia, manake nataka kuwaita siku ya kuangazia kiangazi peke yake, na nitaangazia ni kwa kuwa najua hii sio kitu chenye kina happen once every year. It's a cycle.
No, not every year, after every 4 to 5 years.
Yes.
Yes.
Shikilia hapo, tutarudi hapa kwa hilo na nitahakikisha nimechokonoa hapa kule na kule. Lakini kwa sasa naondoka. Jina langu ni Liz Wamutuku.